Baada ya wananchi kukabiliwa na kero ya muda mrefu ya kuvuka mto Mbaka kwa kamba ama kupiga mbizi, hatimaye ujenzi wa daraja la kivuko cha miguu maarufu kwa jina la Kiteputepu umekamilika na kupewa jina la Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia maafa, Jenista Mhagama, na kuzinduliwa na Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla, ambaye amewataka wananchi sasa kutumia kivuko hicho kwa mawasiliano na shughuli za maendeleo.
Serikali yenu ni sikivu. Baada ya kuwa na changamoto hii, imekuja na suluhisho la kuweza kuwapatia kivuko hiki ili muweze kwenda kupata huduma upande wa pili, lakini kivuko hiki mkitumie sasa kama kivuko ambacho kitawarahisishia mawasiliano ya kutoka kitongoji hicho kwenda katika maeneo mengine.
Akisoma taarifa ya ujenzi wa kivuko hicho, kaimu mhandisi wa ujenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe Rugano Mwambingu anaelezea umuhimu wa kuwepo kwa kivuko hicho kwenye mto huo.
Ujenzi wa kivuko hiki ni muhimu sana kwa eneo hili kwa sababu zifuatazo. Kitarahisisha usafiri na usafirishaji wa wananchi na mazao kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kitawezesha wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kuvuka kwenda kwa urahisi kwenda shuleni, kwa kuwa huduma za afya zinapatikana upande wa pili, yaani upande wa huku.
Nitakuwa nimekosa fadhila bila kumshukuru mkandarasi aliyejenga bila kupewa senti 5, na leo tumevuka hapo kutoka ng'ambo ya kwanza mpaka ya pili.
Baadhi ya wananchi wameishukuru serikali kwa kukamilisha ujenzi wa kivuko hicho kwa madai kuwa kitawasaidia kuondokana kadhia ya muda mrefu waliokuwa wakiipata wakati wa kuvuka mto huo.
Tumefurahi sana. Yaani tulikuwa tunapata shida sana, maji yakijaa, watoto walikuwa wanashinda hata kwenda shule. Sisi wenyewe tulikuwa tunashinda, yani hata kupata huduma zote ziko huku ng'ambo, lakini tulikuwa tunashinda kabisa. Yaani kwa ujio ambao mmetuwekea daraja, yaani ndio tumefurahi sana, ndio mnatoa tunacheza cheza hapa, tumefurahi, tumefurahi mno.
Ni daraja la kivuko cha miguu maarufu kwa jina la Kiteputepu ambalo limejengwa katika mto huu Mbaka ili kuondoa adha ya wakazi wa eneo hili, hususan kitongoji cha Kibundugulu ambao walilazimika kuvuka mto huu kwa kamba ama kwa kupiga mbizi. Nikiripoti kutoka katika daraja hili la Kiteputepu, kitongoji cha Kibundugulu wilayani Rungwe, naitwa Emmanuel Lengwa wa ITV.